Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala amefanya ziara ya kutembelea wananchi katika maeneo mbalimbali kukagua ujenzi wa zahanati iliyopo Bwiru, kata ya Pasiansi, wilaya Ilemela, ambapo alipata nafasi ya kusikiliza kero pamoja na changamoto zinazowakabili wananchi hao. Katika ziara hiyo, Masala amebaini changamoto ya uchangiaji hafifu wa ujenzi wa zahanati katika kata ya Pasiansi, wilaya Ilemela, ambapo amewaomba wananchi kutoa ushirikiano wa kuchangia mfuko wa ujenzi wa zahanati inayojengwa kata ya Pasiansi, ambapo mpaka sasa wananchi wamechangia kiasi cha shilingi milioni 5 kati ya 30 zinazotakiwa kuchangia ujenzi wa zahanati, ambapo ujenzi utagharimu kiasi cha shilingi milioni 100 huku serikali ikichangia milioni 70 ili kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo. Mbali na ukaguzi huo, mkuu wa wilaya Hassan Masala akapata nafasi ya kusikiliza kero ama changamoto zinazowakabili wananchi wa eneo la Bwiru, ambapo kubwa zaidi wakilalamikia wizi ulioshamili pamoja na ukosefu wa soko na miundombinu ya barabara.
Mkuu wa wilaya, hapa sisi tuna mwalo wa dagaa. Miaka nenda rudi, sisi hatuna soko. Mbona mialo mingine wana soko? Kwani sisi ni kina nani ambao soko linawezekana kuwa hapa? Kwa sababu hawa mama wanapata tabu, mtu anaamka zake saa 10, anaacha watoto, familia. Sawa? Kwa sababu mtu unatoka wapi huko kuja kutafuta dagaa Bwiru? Utaamka saa 12? Si hapana. Saa 10 unawahi dagaa. Saa 11, 12 ushafika. Unanunua dagaa. Hakuna soko la kuuzia. Hapa watu wanakuja kurangua. Tunachoka. Ukiangalia kwa mama sura, hebu ona hawa sio wazee, ila shida ndo zinafanya hivyo. Mheshimiwa, tunaomba tu soko, yani tunaomba soko. Na sisi tukiwa na soko hapa, mtu dagaa zako hapo unaanika, unaleta sokoni. Kwani kinashindikana nini ndugu zangu? Sisi hapa Bwiru kitega uchumi chetu ndo kama hivyo dagaa, ina maana kila siku watu tunategemea dagaa. Haya, mwalo amefungwa sijui siku 8, unajikuta mwalo umefunga, huna hata akiba ya mboga. Tutafanyaje? Si ndio vibaka wengi wanakuwa mtaani? Bwiru huku sisi kulikuwaga hamna tabia hata ya kuibiwa hata ndala. Mtu unalaza nguo nje hata wiki. Siku hizi ulazi babangu. Hamna nguo inayolala nje. Hata ndaro unakuta zimeibiwa. Tunabomolewa kila siku, nyumba zinabomolewa. Hawa wavunjaji wametoka wapi? Yaani ni kwa sababu vijana wengi, yani sijui tuseme wanakosa yani kazi, wafanye nini wa nini. Kama hiyo hospitali baba wanajenga, naomba tu labda tungetangazwa, jamani kuna ujenzi wa zahanati, vijana tukapata hata pale, mnaenda hata mimi ningesomba maji pale, hata mchanga nikapeleka fundi kwa fundi.
Ni wajanja wachache tu waliotengeneza hiyo staili kwa kuja kubambikiza watu kwamba wavuvi wamekusanyika wakakubali kwamba tunafunga mwalo. Hili swala limekuja kutengenezwa kati ya wavuvi wa dagaa na wavuvi wa sangala. Wavuvi wa sangala wakajifanya wao ni wavuvi wa dagaa kupitia kwa viongozi wetu ambao sio waaminifu, wanaomdanganya mama pamoja na wewe kwamba wavuvi wa dagaa wamekubaliana, sisi ikifika mbala mwezi fulani tunafunga nini? Tunafunga mwalo. Lakini ukiangalia kwa ndani yake kuna rushwa fulani inapita kwa hao watu wanapata. Sisi tunaendelea kuumia, linakuja tutangazwa. Hata hao viongozi wa BMU nao wasema hawatutangazii kwamba sasa hivi tunafunga mwalo. Wewe ukitoka tukaenda ziwani, wao wanapigizana simu kwamba tayari kuna watu wameingia kufanya nini? Kuvua. Wanakuja wanafanya huko ambushi, mnakamatiwa vitu. Watakapowapeleka ni kule Feta, wanapitisha mpaka kule Igogo. Mtakachoenda kukilipa ni thamani ya hela, mmekiuka utaratibu. Lile tunaumia mzee, tunaomba tusaidie.
Tusidanganyane na tutachelewa, na kimsingi tumechelewa. Leo sisi sio kukaa tukajadili habari ya zahanati kwenye mitaa, tena kwa kata kama ya Pasiansi ambayo ni kata kubwa, kata kongwe ya muda mrefu. Sasa tunashukuru hapo tulipoanzia, tuhamasishane. Watendaji wa mitaa wako hapa na sisi tumetoka kwenye mitaa mbalimbali, tuhamasike, tuchangie, tupate hiyo milioni 25 iliyobakia tukamilishe boma. Bahati nzuri nimekuta mbunge ameshatoa tayari matofali. Ameahidi matofali 5,000, ameshatoa matofali 2,000 ngapi? Naomba tumpigie makofi mheshimiwa mbunge. Hiyo inapunguza gharama. Kwa hiyo hela tunayokusanya ni kulipa mafundi na mambo mengine madogo madogo. Kama tunaamua wenyewe kupeleka maji kama alivyosema Lisa hapa, tayari hata hiyo gharama ya milioni 30 tunaweza tukaendelea kuipunguza. Kwa hiyo nilifikiri nitumie nafasi hii kuhamasisha tuendelee kuchangia. Lakini Mheshimiwa Diwani, nimetoa maelekezo na mimi pia nileteeni majina, tutawaandikia barua Tuendelee kuwaomba. Kuna watu hawazihitaji hizi zahanati kwa sababu wanao uwezo, wakiumwa anaenda pale airport, anapanda ndege, anaenda kutibiwa mafua Muhimbili. Mnao hapa watu wa namna hiyo. Kuna watu hapa akipata changamoto yoyote dakika 2 yuko Bugando. Lakini kuna watu uwezo huo hawana, na ndio tulio wengi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunapiga hodi huko kwenda kuomba michango, mtu asifungue geti kwa sababu hahitaji hata hiyo zahanati. Lakini wewe mwenzangu na mimi ambaye uko huku ukisema uchangii na utaki zahanati, bado utakuwa hujajisaidia. Mimi naomba tumalize lile jengo haraka sana mheshimiwa. Na kwa sababu umeanza hii kazi, sisi tutasimama bega na nyinyi. Na mheshimiwa meya alikuwa ananinong'oneza pale kwamba bwana wasukume wamalize boma tuwape fedha. Sisi tutawapa fedha ili tutatue hii changamoto, mama zetu waje wapate mazingira mazuri ya kupata huduma. La pili, umezungumzia swala la mwalo kukosa soko. Tumekusikia. Mheshimiwa Meya hapa ndio mwenye mamlaka ya moja kwa moja na hayo maeneo. Na kimsingi haya maeneo sisi kwa muda mrefu tumeacha tu, lakini ni maeneo ambayo yanatuingizia fedha nyingi sana Mheshimiwa Meya. Kwanza tumepoteza mapato mengi kupitia hii mialo. Lakini pili, bado hatujatengeneza mazingira rafiki. Ila tumeanza. Ukienda pale Igombe tumeshajenga mazingira mazuri ya kuanikia dagaa na kila kitu. Na haya yanafanywa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ukienda Kayenze kupitia BMU tumefanya kazi nzuri sana pale. Huu mwalo unaosema Lisa, sijafika kule chini, lakini ni mwalo ambao naamini unatambulika rasmi Mheshimiwa Meya. Kwa hiyo nafikiri tutawatuma watume watu wako, na mimi mwenyewe nitatenga muda nije, tuje tuone haya mazingira unayoyasema, ili tuone namna ya kuboresha mwalo wetu, tukusanye kodi. Kodi hii ndio itatusaidia kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ujumbe wako tumeupata vizuri sana. Haya mlioyazungumza haya, nafikiri kuna wataalamu wanaohusika na hilo eneo. Bahati mbaya sikutembea nao. Kwa hiyo tutakaa nao mezani tuwasikie na wao wanatuambia nini. Kuna mambo mengi huko, kuna uvuvi haramu, kuna mambo yanalalamikiwa huko ambayo mengine yako kisheria yanahitaji yapatiwe ufafanuzi vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mimi nafikiri tulichukua hili kwenye majumuisho yetu, tutakaa na wanaohusika ili tuone namna ya ku address jambo hili. Lakini ni matumaini yetu na tamaa yetu, kila anayepata riziki halali afanye kazi halali, ajipatie kipato chake. Unapofanya hivyo, na sisi inatusaidia kupata tozo au mgao wetu kutoka kwenye shughuli tunazozifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri yote haya yanazungumzika na yote haya yanahitaji sisi tuyafanyie kazi. Ndio maana tumepata faida ya kuja huku na kuyasikia haya mambo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa hiyo hoja. Nimezungumzia swala la barabara. Barabara ni tatizo maeneo mengi. Nasikia Lisa? Na huko ndani huko tulikuwa tunazungumzia hili jambo. Barabara hiyo niliyopita huko bado haijaisha, lakini wenyewe mmeanza kazi. Mkurugenzi aliwapa fedha milioni 7 kidogo angalau kwa kuanzia. Ni barabara kubwa ambayo ukiiweka kwenye bajeti inahitaji fedha kubwa sana. Na barabara zetu hizi za mawe za kufanya nini, gharama yake sio ndogo. Hii Bwiru Boys mimi nimeanza kuisikia hata kabla sijazaliwa, niko tumboni mimi najua kuna Bwiru Boys. Mheshimiwa Meya ananiambia mwaka 53. Jiongeze tena. Sio, unanielewa? Jamani, sina mtu akili eh? Waite. Yaani kuna watu kwa majina yao kabisa sasa hivi wako wanatafuta hela wapeleke wapi? Wewe waite hao. Sisi tumepokea kama serikali. Dada yule amezungumza hapa, ameraise, lakini ametupa sisi task ya nini cha kufanya. Budget ya kununua magari ikija tutafanya. Nimeambiwa hata na wewe mwenyewe umesoma hapa. Mimi nataka kushangaa hii koti ya kimataifa na yeye ametoa wapi? Kumbe amesoma Bwiru hapa. Changisha, waite. Sio, unanielewa? Tumesoma sisi vyuo vikuu. Mimi nimemaliza DUCE, University of Dar es Salaam. Mimi naitwa kila mwaka kama mhitimu wa pale. Tulipokuwa tunaenda kujadili maendeleo, tukienda kwa tunaenda kuchangishana vitu hivi, wala sio vitu vya ajabu.
Hata waliosoma nchi za nje wapi kote wanawatambua watu waliomaliza kwenye maeneo yao. Tunatumiaje hiyo rasilimali? Hiyo ni shortcut way ya kupata gari. Milioni 8, milioni 10 kwa taasisi kama Bwiru Boys, Bwiru Girls ni kitu cha wiki moja tu. Mkifanya hivyo mtaniambia.